Sasa usingesema kama ndio maneno yenyewe haya. Maana yangu nini? Tuwe na utulivu wa kumsikiliza mtu, tusimkatishe katishe. Sifanye kama zile staili, hiyo naelewa unachotaka kusema. Acha aseme. Hiyo kesi naijua sana, unaanza kumsimulia tena yeye. Mwache aseme. Kusikilizwa tu ni tiba. Alafu hata kama hana haki au ana mapungufu, utapata nafasi zaidi ya kumwelewesha mpaka sasa hapa nimeelewa. Sasa unanisaidiaje? Sasa kuna baadhi ya migogoro mingine ndugu zangu anayo imetokea kwenye familia huko huko. Tumepita kwenye baadhi ya mikoa huko, unakuta ni mgogoro wa familia kabisa, lakini mpaka wamepelekana mahakamani na nini, wananyang'anyana mali, wanazungukana wao kwa wao, na wajanja wakatumia hiyo fursa kuwatenganisha. Sasa migogoro mingine ni ya familia au ni ya ndugu zao waliowaamini. Wewe kama mwenye mamlaka na nafasi uliopewa, mpe nafasi ya kumsikiliza, elewa tatizo lake, tafuta namna ya kumsaidia. Mimi nafahamu kuna watu wazuri, nakwambia fulani yupo hata hospitalini kule, watu wazuri kiasi kwamba hata kama hakuna dawa atakusaidia. Nisema tu kwa sababu kuna watu wanapenda kurekodi, lakini vinginevyo ningewapa story iliyowahi kunigusa mimi mwenyewe. Lakini nesi ndio aliyesaidia. Alafu wakati huo kwenye ile huduma alikuwepo mtu mweupe ndio anayeaminika yeye ndio bingwa. Mwisho nesi akaniambia, bana, sisi huwa tunakesha hapa tunahangaika na mambo, hii dawa iliyotolewa hata haiwezi kusaidia. Hebu kuna dawa fulani mimi natamani, unaniamini? Kaambia nakuamini, naomba tukatumie dawa. Asubuhi kaja yule mtu mweupe rafiki yangu, anamwona mtoto amechangamka na nini. Sasa vipi, nikwambia mheshimiwa, nikwambia. Kwambia sio na shaka. Mimi moyoni najua aliokoa ni nesi ambaye yeye anamdharau. Tukaangaliana mimi na nesi pale, tukatabasamu, tukamwambia kweli tuambie bwana. Kwa wakati mwingine inawezekana una jibu la kumsaidia huyu mtu, msaidie tu. Mwambie hebu tafuta njia hii upite hapa, inawezekana jambo lako likafanya nini? Likapata majibu. Lakini hiyo hauna haki kabisa, hiyo hapo hata ukienda popote pale huwezi kusaidiwa. Wewe umekuwa Mungu jamani. Tusiwakatishe tamaa, si ndio? Watendaji tumeelewana? Kwenu sisi tunawategemeeni. Yaani nyinyi ndio mmeshika kula na nyinyi ndio mnaweza kutusaidia sisi tukawa na ujasiri wa kutamba majukwaani. Wewe fikiria pale ingelikuwa kila mtendaji akisimamishwa, bana hebu jibu, akianza kujibu, akijibu, akijibu, uwanja wote unalipuka kumshangilia. Amesema kweli kweli bana, tumwache, huyo tumemalizana naye, ni mtu mwema. Chama kingepata tabu kweli? Sasa unashika tu microphone hivi unataka kuongea, unaanza kutetemeka. Wenzako wanasema tayari huyu tunamjua mwizi. Kwa hivyo niwaombe watendaji mjue nyinyi ndio mmeshika ushindi wa rais wetu. Nyinyi ndio mnaokibeba Chama cha Mapinduzi. Nyinyi ndio wa kutuheshimisha sisi ya kwamba kweli serikali inawahudumia wananchi na imeweka kipaumbele bila kujali kipato, elimu wala dini na rika. Lakini vinginevyo tunaweza kujikuta kila tunachokisema mnaitikia ndio, tukiondoka hakifanyiki. Hawa watatafuta mbadala, na sisi kabla hajatafuta mbadala, na sisi tutatafuta mbadala wako. Sisi moyo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana ndugu zanguni. Ninaomba sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, madawati yetu yalivyokaa yamekaa kama shule vile, au nimekosea mimi kuona? Nasema?
Kwenye ardhi kuna mtu mmoja. Unajua wakati naongea hapa wewe ulikuwa unisikilizi na nimekuona sana. Mama, naomba kae. Na nikawa najiuliza kaka yangu kama hataki kunisikiliza anataka mimi nimsikilize? Imani hujengwa. Ukitaka mimi nisikilize kesi zote utakuwa unanionea. Tumesema sisi tumeingiza serikali maabara, tunapima inavyowahudumia watu. Huko tulikotoka kuna baadhi ya wakurugenzi wameshasimamishwa na kazi kwa sababu ya kutokuwasikiliza wananchi. Huko tulikotoka kuna wakuu wa wilaya wameshachukuliwa hatua kwa sababu ya kutokusikiliza wananchi. Hatuna mchezo. Nimesema mwanzoni, siasa bora ni ya kuhusu maisha ya watu. Kwa hiyo wewe niruhusu niendelee kufanya tathmini. Nikikaa hapa watakuhudumia vizuri kwa sababu nipo, nikiondoka nitakuwa sijatengeneza mfumo. Tunataka tutengeneze mfumo wa kizazi na kizazi, sio tu wewe mwenye kero na kesho asipatikane mwingine mwenye kero, kwa sababu mambo yamefanya nini? Yamenyoka. Hii ya kuwa na mtu mmoja itakuwa kama mwenge. Mwenge ukishapita mambo yote yale yanasahaulika. Sasa hatutaki hivyo. Ndio tumesema watu wa taifa watabaki, watu wa chama wa mkoa watabaki. Mwenyekiti wa mkoa, hali ya kisiasa ikiharibika, na yeye moyo wake utauma. Unafikiri huyu akienda kwa Daktari Samia anaenda kusemaje? Kwamba Katavi iko shwari wakati kuna malalamiko? Alafu akienda kupeleka kuna malalamiko anaonekana anafaa? Au mkuu wetu wa mkoa hapa unafikiri anapenda kuona watu wengi wanajaa na mabango? Tunataka chama kiisimamie serikali, serikali ifanye kazi kwa vitengo vyake vyote, sio jambo la maonyesho. Leo nitakusikiliza mimi hapa hivi, tuambizane tu kweli, katika wilaya zote ni hawa tu wananchi ndio wenye shida katika mkoa. Sasa kama hatutatengeneza mfumo mzuri, tutakuwa tumewasaidia wale. Inabidi tena wasubiri tena Makonda aje apite, au aje apite Dr. Nchimbi, au aje apite tena Mama Samia, au apite Kinana. Hatutaki hicho. Tunachotaka tuache mifumo, na namna bora ya kuacha mifumo ni kipindi hiki tunachopita. Tunaangalia, tunaona mapungufu, lakini tunaacha watu wetu kuona mnahudumiwaje. Alafu baada ya pale sisi tutapeleka ripoti. Lakini pia wewe ukiongea, hawa wengine nao wana haki ya kuongea. Utamchukua nani umwache nani kwa muda huu tuliokuwa nao? Kuna wengine wako njiani kule, nimeambiwa kuna mgogoro mwingine huko wa kaya karibia mia ngapi, si 900, watu wamelala huko barabarani. Sasa sisi hapa kwanza mtutie moyo, alafu mtuombee dua njema. Tukimaliza mikoa 20 tupeleke ripoti lile. Tukilipeleka kule, mkiona kuna mabadiliko huko baadhi ya maeneo, mnasema kumbe kweli. Mkiona mnahudumiwa vizuri, kwanza furaha mlionayo ni kwamba hata hizi kero zinapungua, sababu tayari kuna watu wameshaanza kuhudumiwa kwa ule mwangu tu. Kwa hiyo ndugu zangu, mtukubalie tutesti mifumo yetu kutoa haki bila kusimamiwa. Yaani ni kama vile wewe una hoteli yako, ukiwepo tu pale unashangaa mauzo yanaenda vizuri, siku ukiondoka mauzo yanashuka. Sasa chunguza kwa nini mauzo yanashuka. Vinginevyo ukiamua ukae pale kila siku wewe ndio unauza, utabadilika sasa, utakuwa meneja tena. Kutoka kwenye mmiliki wa hoteli unabaki kwa nani? Kwa meneja. Maana sasa hapa mimi nitabadilika kuwa mkuu wa mkoa. Nafikiri mkuu wa mkoa anafurahia kwamba mimi nasimamia zoezi, yeye yupo. Chukua hiyo sura ya kwako wewe ndio uwe mkuu wa mkoa hapa. Hapo akuja mwenezi anasimamia kesi ambayo itakiwe imalizwe na wewe au imalizwe na mkuu wako wa wilaya au imalizwe na mkurugenzi wako.
Yeye kuonana na kiongozi wa kitaifa amsimulia mwelewe. Akitoka tu mtu anasema bana kwenye ule mkoa Kwani kuna nini? Sasa sijui kama tukipata kula nyingi sana pale hapo umeshamchomea mtu utambi. Tumpe nafasi asimamie watu wake, na sisi watu wetu waandike ripoti, alafu tuone matokeo mazuri. Tuelewa ndugu zangu, naomba mikono yenu kwanza nijue kama napata baraka zenu. Mungu mwema. Na wao huku ninyi mmenyosha au nyinyi ndio mnafurahia niondoke? Upande huu ndio umenyosha sasa hivi. Wao wanafurahia mimi niondoke. Lakini mimi nawashukuru sana mwenyekiti wangu wa mkoa, nakushukuru sana pia kakaangu Mneki na dadangu Arasi. Ombi langu tu kwenu, tushike nafasi zetu barabara, tusimwogope mtu. Mtu yeyote anayekuharibia mkoa wako, mtu yeyote ambaye amekuwa kikwazo kwa watu, wewe mseme. Na wakati mwingine mnamtumia tu message, bwana mheshimiwa umeondoka, lakini pale mimi tatizo la yule mtu ndio kubwa. Alafu ule baya mimi nitauchukua. Mimi sina shida kuonekana mbaya kwa niaba ya wananchi hawa, wala hainisumbui. Tuliondoka Pangani tukamwambia mkurugenzi, Jumatatu sikiliza kero za wananchi, unadaiwa lipa madeni yao na hakikisha hii migogoro haiendelei. Tumeondoka Jumamosi. Jumapili mkurugenzi akaanza kutamba na kuandika maneno kwenye mtandao asubuhi, kwa sababu tulikuwa tuna watu wetu tumewaacha tukanyaka. Jumapili yeye
Mbaya kwenye kuwapigania wananchi, hilo sina mbadala. Ile heshima nilionayo hii sistahili, ni upendeleo wa Mungu, tena kanipendelea mno kumpa ujasiri Daktari Samia kulipa nafasi, nimependelewa mno. Kwa mwananchi mnyonge ambaye hana pesa ya kuhonga, hana mtu msomi, hana ndugu serikalini, huyo mimi nitasimama naye. Kwa hiyo niwaombe hata watendaji, yaani na bahati nzuri nilishafanywa kila aina ya maombi, na wakati napita huko nimeshatambikwa mno, sikutambikwa ile chief. Kwa hiyo yaani wewe ukija kuroga hufanikiwi, yaani hautafanikiwa. Tunachotaka serikali hii iwe ni ya wananchi, wananchi watembee kifua mbele, wakikuona mtendaji waseme naam, huyu ni kiongozi wetu.
Lakini
sio wananchi wanakuona wanatamani kubadilisha njia namna ambavyo umewadhulumu.
kwa Na
nyinyi watendaji, ni fursa yenu nzuri ya kuonyesha uwezo wenu. Kama mambo yako unayafanya vizuri, ukipata jukwaa kama lile, unapiga mambo pale pale, kila mtu akitoka pale, yes, barabara. Tuna vijana wasomi, tuna kina mama wasomi na wana uwezo wa kufanya kazi nzuri. Tulienda wilaya moja ya Moshi pale mjini Kilimanjaro pale.
Mkurugenzi
tumemuita tuhuma nzito kabisa, tumemuita kwa kweli, haya ni makosa yetu. Anasema tulikosea sisi wananchi wana haki, mheshimiwa, naomba unipe muda nakuhakikishia nitarekebisha jambo.
na lakini na Nikauliza Tunamwamini,
wananchi wanasemaje? tumpe muda.
Jambo likaisha. Hasa hata kama amekosea mtendaji
Sasa kama kuna mapungufu pale, mtendaji kusema hapa amekosea,
ili
ili tutafute jibu, kwa sababu tukiendelea kusema unajua, tukiendelea kulindana tutazalisha matatizo makubwa mno.
Mwisho
Mwisho mdogo nini?
Shida
Shida watu wetu wengi wanaona haya. Unajua, kusema hili jambo unaonekana kama vile unamuonea, unajua nafasi yake itamharibia. Na kwa nini yeye pale haribu maisha ya wengine?
Naam.
Yaani yeye kuharibiwa maisha yake hapana, maisha ya wengine yaharibike. Hilo hatutaki. Tunataka kila mtu awajibike kwa nafasi yake na kila mtu awe sehemu ya mafanikio ya serikali yake. Ndugu zangu, nawashukuru sana na Mungu wangu awabariki.